Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwashukuru kwa kuweza kuitikia wito wetu na kukutana nasi watumishi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma ili muweze kutufikishia mambo tutakayoongea hapa kwa umma wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, ameendelea kuwa ni mlezi lakini pia ni rafiki kwa watumishi wote. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa watumishi wake amefanikiwa kutekeleza mambo muhimu ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa kwa miaka mingi takribani 5 mpaka 6. Ndugu waandishi wa habari, yafuatayo ni baadhi ya mambo mazuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuyatekeleza na kuyafanikisha kwa watumishi wake. Jambo la kwanza, ameweza kupandisha madaraja watumishi takriban 150,000. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais ameweza kutatua changamoto ambayo watumishi hawa walikuwa wanakabiliana nayo kwa takriban muda wa miaka 6 mpaka 7, ambapo watumishi hawa walikuwa wanakosa stahiki zao za muhimu. Pia Mheshimiwa Rais amefanikiwa kupandisha au kuongeza posho na nauli kwa watumishi ambao wanakwenda kufanya kazi maalum kwa 100%. Tukija kwenye Mheshimiwa Rais amefanikiwa kuongeza mishahara kwa 23%, japo jambo hili liliweza kuleta sintofahamu, lakini sisi kama watumishi tumelielewa na tumemuelewa kiongozi wetu. Kwa namna ipi? Naweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais kwa 23% tumemuelewa kwamba alidhamiria kuwanufaisha wale ambao wenye mishahara midogo ya kima cha chini, nao waweze kunyanyuka kimishahara na kipato chao ili waweze kuwafikia au kuwakaribia wale watumishi wengine wenye mishahara mikubwa.
Ninapenda pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu mpendwa, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akijali jamii zote za Watanzania. Tumeona wakina mama wakipewa mikopo na imewasaidia sana katika kuinua uchumi wao. Mikopo ipo, na nichukue nafasi hii sasa kuwahamasisha kina mama kujiunda katika vikundi mbalimbali vya watu kuanzia watano kwenda katika kata zao kuchukua mikopo, sababu mikopo ipo tena haina riba. Kazi ya rais wetu mpendwa kwa ajili ya kuinua uchumi wa kina mama. Pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya elimu. Sekta ya elimu tulikuwa na mapungufu mengi sana ambayo tulikuwa tunakutana nayo katika utendaji wetu. Miundombinu kama madarasa yalikuwa ni machache sana, lakini tumeona kwamba kwa kipindi ambacho ameshika nafasi ya urais, mama yetu ameweza kutoa fedha nyingi sana za kujenga miundombinu kama madarasa, lakini pia ameweza kutuongezea walimu. Kuna sehemu ambapo ulikuwa unakuta walimu ni wachache, lakini ajira ambazo amezitoa kipindi ambacho kimepita, ameongeza walimu, ameajiri walimu wengi sana.
Sisi kama watumishi wa halmashauri, kama tumejitanabaisha hapa mwanzo kwamba sisi ni watumishi wa halmashauri ambao tumekusanyika leo hapa kwa ajili ya kufanya hii press ya kuonyesha yote ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Kwanza tunamwahidi kama mwajiri wetu mkuu, tuko pamoja na yeye, tutafanya kazi usiku na mchana kumuunga mkono kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo ya Tanzania linafikia malengo. Kwa sisi kama watumishi tutafanya kazi Kwa kada zetu zote za aina mbalimbali, iwe kada ya afya, kada ya elimu, kada ya kilimo, kwa kila sekta yetu ambayo ni ya kitumishi wa umma tutaifanyia kazi kumuunga mkono. Lakini sanjari na hilo, tutakuwa ni mabalozi wema kwa yale ambayo tutayafanya, maanake haya yataenda kuongeza tija kwenye pato letu la taifa, kwamba sisi ndio wazalishaji wakuu kupitia shughuli zetu tunazozifanya. Kwa kupitia uzalishaji wetu sisi utaenda kuongeza pato la taifa na kodi ambayo ya kila mwaka ambayo inaletea maendeleo yetu ya taifa letu la Tanzania.